Hakuna matata,
Liverpool ya kupendeza,
hakuna matata.
Mimi naitwa Abdulkadir Muhammad Abdallah, maarufu naitwa Abdul Shaks. Ni mzaliwa wa kisiwa cha Pemba, lakini maisha yangu yako Dar es Salaam. Sisi huku tumekutanishwa na hili grupu. Wengi tulikuwa hatujuani kabisa, kwa sababu ya grupu la WhatsApp limekututanisha sote. Tumekuja hapa kwa lengo la kuonana na nyinyi.
Kiongozi mkubwa wa grupu hili la WhatsApp Till I Die na pia ni kiongozi au mwanzilishi wa Liverpool Club Tanzania. Tunajulikana kwenye social media kama Instagram, Twitter, na social media zingine pia. Sisi ni Liverpool Till I Die, group la Liverpool Till I Die ndio source ya sisi kuwepo hapa. Sababu kubwa ya Liverpool Till I Die na mashabiki wa Liverpool Tanzania ni kutoa msaada katika vituo vyenye mahitaji muhimu. Hivyo basi kwa sasa tumekuja kisiwani Zanzibar. Lengo letu kubwa sisi ni kutoa msaada katika kituo hiki cha kilichopo Tungui, na hivyo basi tumefika jana na leo tumefika hapa na tumekaribishwa. Lengo kubwa la Liverpool Till I Die ni kufanikisha kutoa misaada kila mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka katika mikoa yote ya Tanzania tutatembelea. Kwa sasa hivi tumeshatembelea mikoa minne, ikianza Dar es Salaam, Bagamoyo ambayo ni Pwani, Morogoro na sasa hivi tumefika visiwani Zanzibar. Tunaenda mbele pia, nadhani mwakani tutaenda Dodoma, tutaenda Mbeya na tutaenda pia Arusha. Tutakamilisha mikoa kadhaa na baadaye tena tutaanza kupanga ratiba mikoa mingine. Hii ni kwa kila mwaka. Sisi Liverpool Till I Die, chanzo chetu cha mapato cha kuweza kusaidia watoto hawa tunakipata katika kitu kinaitwa mfuko. Kila memba wa group la Liverpool Till I Die akijiunga na mfuko analipa kiasi cha shilingi 2000. Hiyo 2000 inahifadhiwa. Kila mwisho wa mwezi, kila memba katika memba waliokuwepo kujiunga na mfuko wanalipa shilingi 3000. Hivyo tukiwa na memba 30 tuna uwezo wa kupata milioni 1 na pointi kwa miezi 12. Kwa milioni 1 na pointi kwa miezi 12 tuna uwezo wa kusaidia kile tulichokuwa nacho. Kwa hiyo basi napenda kusema kitu kimoja. Kwa mashabiki wengine wa Liverpool Till I Die, mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa timu yote wana uwezo wa kufanya vitu kama sisi tunavyofanya. Kwa sababu lengo letu kubwa sisi leo tufanye hivi ni kuona kwamba kwa nini tusifanye kitu ambacho kitaweza kutupa sisi baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiko ndo tulichokifanya sisi. Kwa hiyo basi mimi naomba kusema kitu kimoja, isiwe mwanzo isiwe mwisho kwa mashabiki wengine pia kufanya vitu kama hivi. Kuna wengine wanaenda kufanya usafi sehemu mbalimbali, wanaenda kusaidia sehemu mbalimbali, watembelee kwenye vituo waone jinsi watoto wanavyoishi, waone jinsi watoto wanavyokuwa na shida, waone jinsi watoto walivyopitia changamoto mbalimbali. Hii itawasaidia pia kuona tunaweza tukapata baraka mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali.
Okay. Naitwa Abdulkadir Mohamed Abdallah au maarufu Abdulkadir Abdul Shaksi. Nimetokea Dar es Salaam japokuwa ni mzaliwa wa Zanzibar. Tumekuja hapa kwa lengo maalumu la kukutana na vijana walio katika hali maalumu au kwa lugha nyingine vijana mayatima. Tufanya hivi kila baada ya muda kwa ajili ya kusaidiana na kujuana Katika watu ambao katika hali kama hii. Leo tuko Zanzibar kwa lengo hilo. Bahati nzuri tumekutana na vijana wa kituo hichi kinachoitwa Al-Maftuh, yani ufunguo. Kwa tumeshaonana nao na tumeridhika sana na tumependa sana vijana katika hali nzuri, hali ambayo wapo na jinsi ambavyo ulelezi unavyoendeshwa, wako vizuri alhamdulillah, na tutapenda kuja tena na tena. Kwanza mimi ni kiongozi na nimepata uongozi kutokana na heshima ya ukubwa wangu au heshima ya age yangu. Hili ni grupu maalumu tofauti na magrupu mengine yoyote. Magrupu mengine yanakutanisha katika lile jambo lile tu, lakini hili limekuwa ni pana lile kiasi ambapo linatukutanisha na watu wa aina mbalimbali, na ni wazo kubwa sana zuri sana ambalo linastahili viongozi wakuu wa grupu hilo wanastahili pongezi kulitengeneza na kukutana na hivi watu katika hali kama hii. Na hii si mara ya kwanza, ikiwa hii ni kama ni mara ya tatu kutembelea katika vituo kama hivi, na ni mwendelezo inaonekana kuendelea vituo vingine na vingine na vingine kwa kila mwaka insha Allah.
Jina langu naitwa Fatma Ali Maftuhi, mkurugenzi wa kituo hichi cha Maftuhi Orphanage Center kilichoko Kibele. Kituo hichi nilikianzisha mwaka 2017 nikiwa na watoto watano. Nikaendelea hivyo hivyo mwaka wanakuwa kwa mpaka tukafika sehemu hii hapa. Baada ya kuhangaika kuna huku, tukapata eneo hili hapa tukanunua. Sasa hivi tuna watoto kama 74. Watoto hao tumewagawa makundi mawili baada ya kupata mfadhili wa kutupatia eneo jingine lililoko Kidimni. Tumewatenganisha watoto wengine, tumewapeleka kule 30, 44 wapo kwenye kituo hichi hapa. Sisi ujio huu wa kutoka Tanzania bara kuja hapa, wallahi tumefurahi sana sana, kwa sababu tunajua kama jamii inatujali na kuna watu wanajali mambo kama haya hapa. Tunashukuru sana. Tumefurahi sana na Mungu awalipe kila la kheri kwa kutoka kwa huko akaacha mambo yao yote, Allah ndo atawalipa inshallah. Ujio wa hawa wenzetu wa Liverpool kutoka Dar tumefurahi sana na sadaka zao tumezipokea, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba tunavihitaji sisi, tunaona ni faraja kubwa sana.